Kupita kufanya ukaguzi katika mradi huu na kuna baadhi ya mapungufu ambayo yaliona na walitoa recommendation na yamefanyiwa kazi.
Kwa taarifa hizo ni za kweli.
Ni kweli.
Sasa inakuwaje mjumbe hajawahi kusikia? Au mjumbe huyu ni maalum wa kusoma taarifa kwa viongozi afu yeye ahudhurii vikao? Kwa hiyo tukipita sasa hivi hizo changamoto zilizobainishwa na hizo timu zitakuwa zimeshatatuliwa.
Zimefanyiwa kazi.
Kama huyo hakuwa anajua, sasa wewe unajua. Na tukifika kule tukakuta tofauti, tufanyeje? Tuambizane hapa hapa kabla tujaenda. Ili tukienda kule atakayotokea tu tumekubaliana matokeo.
Mkuu, mapungufu yote ambayo yamewahi kubainishwa yameshafanyiwa kazi.
Anakubaliana na wewe. Unachotaka tukubaliane kwamba tunaenda sasa kukagua, ili tukiangalia yale mapungufu kutokana na timu zilizowahi kupita kukagua, tukikuta halijafanyiwa kazi kama unavyoniahidi, tukubaliane matokeo. Ni rahisi tu ndugu yangu. Sasa mimi ninapokagua, maana yake na mimi nitakuja kukaguliwa. Sasa lazima wewe nikuweke kwenye point ambayo utanipa usahihi, ili mimi nikitoa taarifa kwa waziri wangu wa TAMISEMI natoa taarifa sahihi. Kwa tukienda sasa hivi kukagua, tutakuta kile ambacho mliambiwa kiko sawa, na kama kitakuwa tofauti tukubaliane hapa tunafanyaje. Tukifika kule hatupotezi muda, yani tunabaki na matokeo ya mwanzo, basi tunawahi kwenye mradi mwingine.
Mkuu, mapungufu mengi ambayo yamewahi kubainika, makubwa yalikuwa ni nyufa kwenye baadhi ya maeneo kwenye kuta, yaishafanyiwa kazi na kazi nyingine za baada ya hapo zimeendelea.
Swali langu mbona rahisi sana. Sasa unaanza kutoa na siri za kwamba kumbe na nyufa zilikuwa zimefanya nini? Kwamba na kuta zilikuwa zina nyufa. Yaani mlikuwa mnajenga mpaka na nyufa zinapatikana. Sasa hizo siri sikutaka mimi tuziseme. Mimi nimekuuliza swali. Tukifika huko site tukakuta matokeo ni tofauti na taarifa ulionisomea, tunafanyaje? Mimi biashara zangu ni mapema tu.
Mkuu, tutapokea maelekezo ya
Maelekezo mengine. Kwa hiyo tuishi kwa maelekezo tu. Wewe ndio in charge, wewe si ndio mwenyekiti?
Naam. Mkuu, kazi za ujenzi mapungufu yanaweza yakaonekana kadri kazi zinavyozidi kuendelea. Kwa hivyo tutapokea mapungufu hayo yatakayoonekana kwa ajili ya kuyafanyia kazi ili mradi uwe katika viwango ambavyo.
Sasa ndugu yangu, kuna timu zimepita zikaona mapungufu zikatoa maelekezo. Swali langu mahususi kwenye yale maelekezo mliopewa, umeniambia mmetekeleza yote, na kuuliza ili tupunguze usumbufu. Tukifika kule mimi nikapitia vile vipengele ambavyo tume ilikuja ikasema mrekebishe. Hii ni hospitali na fedha ni za wananchi, na kama kuna ujenzi uko chini ya viwango, manake tatizo sio kwenye pesa, tatizo sio kwenye serikali kuu iliyotupatia pesa, tatizo liko kwenye usimamizi. Na kama viwango havijazingatiwa, manake kuna watu wananufaika. Kama kuna tofali lililopangwa lenye ujazo fulani halijanunuliwa, limewekwa tofali jingine. Kama upigaji wa plasta, lesho iliyochanganywa sio inayotakiwa, maana yake lazima tofali lichanike. Kama msingi ni mbovu, maana yake lazima nyumba ititie. Si swala la mtu mwenye pesa, ni swala la usimamizi tu. Ndio maana nakuuliza brother, tunataka kwenda chap chap tumalize mshiko asubuhi. Tukikuta tofauti tunafanya, wewe si ndio boss bana?
Tutapokea maelekezo yote mkuu.
Huko hakuna maelekezo. Huko kuna kitu kinaitwa carrot and stick. That's the type of leadership nilionayo mimi. Ni carrot
Stick.
na fimbo. Maana ni adhabu na pongezi. Haiwezekani tume inakuja inaona kuna mapungufu, inatoa maelekezo, wanakuja wengine.
Kwa tafasiri hiyo, maana yake kuna siku atakuja bosi wangu hapa, atakuta pia kuna nini, na mimi nimwambie, aniambieje tena, na yeye nipokee maelekezo tena.
Mkuu, kwa
Injinia yuko wapi? Ndio msimamizi mkuu hapa.
Ndivyo.
Taarifa zikoje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mapungufu yote ambayo tulielekezwa na tuliyafahamu, yote tumeyafanyia kazi kwa asilimia kubwa.
Kwa asilimia kubwa, kwa asilimia 100.
Kwa asilimia kubwa.
Okay, niambie ili tusipoteze muda. Nikienda kule nitakutana na changamoto gani ambayo mnaendelea kuitafutia majibu? Kuna watu mimi nimetuma jana usiku hapa, wamepita na wamepitia taarifa ya maelekezo ya tume na hali ilivyo. Tuambizane ukweli tu. Sasa tukafika kule tukakuta hali nyingine tofauti, alafu tukaonana wabaya.
Changamoto kubwa kwenye jengo hili la OPD ni landscaping tu ambayo bado mpaka sasa hivi haijafanyika. Lakini kwa maana ya kazi za umalizaji zinazoendelea huko ndani ni ufilishaji wa milango ambao bado unaendelea, umalizaji wa tachi za rangi na kazi
Mbona mnahama kwenye, yani mmekubaliana msielewe maswali. Mimi siongelea kazi zinazoendelea. Naongelea mapungufu yaliyobainishwa na timu zilizopita kwenye kukagua ubora wa jengo. Mimi siauliza habari ya landscaping, milango inayofungwa, sio issue yangu mimi. Nauliza wale waliokuja wakatoa maelekezo yamefanyika kwa asilimia ngapi, na tukienda kule tutakuta ni ndivyo walivyotaka, ndivyo imefanywa kazi, basi bila shaka inaisha.
Mheshimiwa Mkuu.
Haya bana.